Nikitaka kuongelea mada ya kwanza, hii mambo ya TikTok. Hii maneno ya TikTok, mi nikiambia Ruto, Ruto funga tu maneno ya TikTok, achana na TikTok. TikTok ifungwe. Kuna wenye walishamea pembe kama huyu Kimbikimbi wenye wanategemea TikTok na wakina Kasipul. Kuna wenye wataumia TikTok, si watu wote. Ni kama tu huyu Kimbikimbi na huyu Kasipul wake. So hiyo maneno ya TikTok, Ruto wewe funga tu TikTok yako. Hiyo maneno ya TikTok nimemaliza hivyo. Naenda kwa mada ingine. Nataka kuongelea hii uchumi venye imesemwa. Hii mazungumzo ambayo inaendelea, mimi nikiongelea hii mazungumzo kwanza haikuwa inafaa ikuwe saa hizi. Juu saa hizi na watu washaumia. Hii maandamano yenye imefanyika hapa watu wamekufa. Hii maandamano yenye ilifanyika hapa nyuma watu wako pale hospitalini wamelazwa. Hata kuna kijana pale Kondele kitu yake ya utamu ilitolewa nje. Na saa hizi mazungumzo bado inaendelea. Na maanisha makende yake ilitolewa nje na polisi. Na hii bado tunasema mazungumzo inaendelea. Ule mjamaa atasaidika aje kama si brother yake kumlalia na bibi na hao watoto aite na watoto wake? Yeye ni uchungu sana wewe ukifikiria. So Baba Raila Amolo Odinga, hii wakati penye imefika si wakati ya mazungumzo. Hakuna venye unasema sasa kuna maandamano na uchumi bado ni ile ile. Unga bado ni ile bei. Sukari bado ni ile bei. Mi naona kuna mchezo ambaye inaendelea hapa na watu wengine wajui. Na kama ni hivyo, Baba Raila Amolo Odinga, ni kama tunataka kuchezwa. Kama tunataka kuchezwa kwa hii serikali, isikuwe hii mazungumzo inakuwa na we mwenyewe kuna deal nyingine ushafanya kando. Hiyo naye tutakwambia Raila Amolo Odinga, baba, hapana, this time round tutakataa. Hatutaki kukua kando ya mtu, si tumefichwa mahali na kumbe kuna game ishafanywa. Sisi yenye tunakutetea tutaenda wapi? Inafaa tujiulize hivyo. Inafaa maandamano yaachwe kama uchumi imepunguzwa. Wale mama mboga wenye walidanganywa wamepewa vitu zenye ilikuwa inafaa. Wale watu wa pikipiki ambao waliwekewa watapewa nini? Wafanyiwe venye ilikuwa inafaa. Mi nasema hivyo nikisema kwa uchungu sana, juu watu wanaumia. Ukiangalia watu kwa shule, watu waendi shule juu watoto hawana school fees hizi. Na nikimalizia, warembo ya Wakale, mimi kimimi, sasa hii ikifika mwisho naongeza bibi, naweza ongeza Mkale. Ikifika mwisho nataka bibi mwingine, mimi nitaongeza bibi mrembo wa Mkale. Juu imegunduliwa Wakale ndio hawana akili. Unapata sasa mtu kama Linet Toto ananunulia boyfriend gari ya 8 million na anajengea mama yake ya nyumba ya 100,000. Wewe fikiria hivyo, huyu msichana anatoka wapi? Mama yake ambaye amekuzaa, mama mzazi, unamjengea nyumba ya 100,000 na boyfriend unamnunulia gari ya 8 million. Sasa wewe Linet Toto, akili imeenda wapi? Unafikiria nini na huyu ni mzazi mwenye amekuzaa? Wewe sasa utaenda wapi na hii maisha? Ndio maana mimi nakwambia warembo wa kale wanafaa wachanuke. Mnafaa mkuje town muone light hapa town. Si tunazaliwa tu huko nyumbani, unakaa huko nyumbani, hujaona venye light town inakaa. Inafaa mchanue na mchanuke. Si ati mnapewa mimba huko na mjakuja hapa town. Kwa hiyo mi leo sina mengi. Mi nalilia tu uchumi na hii gharama ya maisha. Asanteni sana.
Okay.